Hivi umeshushwa maana uko bie bomba. Na nimeshitushwa na utamu pelemende.
Huyo ni msanii mpya wa Alikiba kama ambavyo umemsikiliza kwa uzuri, anaitwa Tommyfleva. Tommy alisajiliwa na Alikiba ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10 kama unakumbuka, ndio alikuwa amemsajili Tommy kipindi kile ameibiwa penseli na Diamond Platnumz, baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz amemuibia penseli yake. Kama baada ya siku mbili Alikiba akaweza kuitisha presi na waandishi wa habari, akaelezea kwamba atakuwa na ile Alikiba Unforgettable Tour, lakini pia rasmi akaweza kumtangaza msanii wake mpya ambaye anaitwa Tommyfleva. Tommy alienda kuongeza list wale wasanii watano ambao walikuwa Kings, akaenda kuwa wa sita. Lakini sasa kama ambavyo unafahamu tayari wale wasanii wawili wameshaondoka ambao nakuwa namzungumzia Chidi pamoja na Killy. Amebakia Tommy Abdukiba pamoja na Alikiba pamoja na Kitu, amebakia wanne. Sasa Tommy ametoa ngoma yake leo ambayo inaitwa Omukwano, amemshirikisha Alikiba kama ambavyo umeisikiliza hapo katika kionjo, na imani utakuwa umeenjoy kwa kile kidogo ambacho umekisikiliza. Unaweza ukaenda katika YouTube channel yake au YouTube channel ya Kings ukaweza kusikiliza wimbo mzima. Lakini sasa katika hapo ambapo umemsikiliza Tommy akiwa ni ingizo jipya katika game ya muziki wa Bongo Flava, una yapi mawazo ya kuweza kuzungumzia? Kwa kumsikiliza Tommy, umemsikiliza Chidi, ukamsikiliza pamoja na Killy, wale wawili ambao wameondoka, unadhani bado pengo lao litaendelea kubaki pale Kings au unadhani tu ni fresh Tommy amekuja kuziba pengo? Tupe mawazo yako katika hili, pengo lao lipo pale Kings au fresh tu? Hebu tuwasikilize kidogo Chidi pamoja na Killy, alafu tumsikilize Tommy, alafu niambie kwa upande wako mawazo yako ni yapi. Bado pengo lao linaonekana pale Kings au mizinguo tu bora wameondoka? Kama
Kama nakupa wote donoa, kichwani umenikaa, hakuna wa kukutoa. Matatizo kubulani ni mama yo.
Hivi umeshushwa maana uko bie bomba. Na nimeshitushwa na utamu pelemende.
ambavyo mmewasikiliza wakali wawili ambao wameamua kwenda kuendelea na maisha yao nje ya Kings Music. Na kwa mujibu wa Killy anasema kwamba mama yake binafsi yeye ndiye alimwambia aweze kuondoka pale Kings, aweze kuendelea na maisha mengine. Mama yake ambaye mama yake mzazi akamwambia no, ondoka Kings uweze kuendelea na maisha mengine. Anasema hata na kwa upande wa Chidi mama yake pia ndo alimwambia aweze kuondoka Kings. Sasa wameondoka, wameendelea na maisha mengine nje ya Kings. Tommy ametoa ngoma yake. Umesikiliza ngoma za wote watatu, niambie ni yupi mkali kati yao, kati ya Tommyfleva, Chidi pamoja na Killy. Watu wanasema kwamba kwa kusikiliza tu Mkwano ni ngoma kali sana kwa walivyoisikiliza, sijui kwa sababu humo ndani ameshirikishwa Alikiba mkongwe mwenye jisauti lake, mimi na wewe hatujui. Lakini kufahamishe tu kwamba Tommyfleva si kwamba ni mgeni katika muziki, ameshawahi kutoa ngoma, sema alikuwa ni zile ngoma tu za kutoa mtu mwenyewe, alikuwa hajaweza kupata lebo ya kuweza kumsimamia na kuweza kutoa ngoma zake. Huko nyuma amewahi kutoa ngoma inaitwa Ready ambayo alimshirikisha Khaligraph Jones, lakini amewahi kutoa ngoma inaitwa Nishazama. Lakini Tommyfleva ni mwandishi mzuri sana kwa kufuatilia, na hichi ndicho kitu kikubwa ambacho Alikiba alimnadi siku ile akasema ukimsikiliza Tommy katika mashairi ambayo ameandika utanielewa nini namaanisha. Yani katika uandishi Tommy yuko vizuri sana. Tommy ndo ameandika ngoma ile ya Bounce ya Vanessa Mdee, akaandika Main Chick ya Maua Sama, akaandika Yanje ya Ommy Dimpoz, lakini pia ndiye aliandika One Day ya Nandy. Kwa hiyo kwa kumsikiliza, na kama ukienda kufuatilia zile ngoma ambazo ameziandika kama hiyo Main Chick, Yanje ya Ommy Dimpoz, Bounce ya Maua Sama, lakini pia One Day ya Nandy, utaelewa nini ambacho tunamaanisha. Kwa hiyo rasmi Tommy ameingia katika muziki. Tupe mawazo yako. Mwezi huu wa 4 tumeweza kutambulishiwa wasanii watatu tofauti tofauti. Alianza Diamond Platnumz na kuweza kutambulishia msanii wake mpya ambaye anakwenda kwa jina la Official Zuchu. Tumesikiliza kazi zake ikiwepo Mwana, Kwaru, Raha, Mauzauza na ngoma zingine ambazo amezitoa Official Zuchu. Lakini pia Harmonize akaweza kumtambulisha Ibra TZ ambaye ni msanii wake mpya, ametoa ngoma yake inaitwa Nimekubali, tumeisikiliza. Sasa Alikiba tayari alikuwa ameshamtambulisha msanii wake, lakini ilikuwa muda wa kutoa kazi haujafika. Kwa kusikiliza ngoma ya Zuchu ya Wana, kwa kuisikiliza, alafu tusikilize pia ngoma ya Ibra ya Nimekubali, tumsikilize Tommyfleva, alafu nipatie mawazo yako kwamba ni yupi ambaye unaona ni mkali na ni yupi ambaye usajili wake haujakosea ndani ya mwezi huu wa 4 na hajakosea kuweza kuleta chombo kipya au kuleta challenge mpya katika lebo yake.
Ukitaka uniweze nibebe wewe, ukipenda unibimbe nikumbate.
Kama miba, maana kwa ndani ndani bado inachoma na maumivu huwezi yasikia na yasikia mwenyewe.
Hivi umeshushwa maana uko bie bomba. Na nimeshitushwa na utamu pelemende.
Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Hii ni Bora Media. Shukrani sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Bora Media. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram page yetu, tumia Bora Media TZ. Ukienda pale ukatufollow kwa kupata story mbalimbali kupitia Instagram page yetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Hivi umeshushwa maana uko bie bomba. Na nimeshitushwa na utamu peleme.